Naomba nianze na zawadi yangu na pia kama mwakilishi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa mgeni rasmi ndugu Juma Duni Haji. Babu Duni, asante sana kwa binafsi yangu, nimefanya kazi na wewe, umekuwa mshauri wangu, umekuwa mwalimu wangu kwenye kazi, lakini umekuwa mfano mkubwa kwangu kujifunza namna ya kuendelea kuwa kiongozi bora. Tuna zawadi ndogo kutoka mkoa wa Kilimanjaro, lakini nafikiri umuhimu ni tunachokiwakilisha, na naamini itakuwa kumbukumbu nzuri kwamba tunaheshimu mchango wako na tutaendelea kukushukuru daima. Naomba nimkabidhi zawadi hii.
Umoja ngao yetu kwa uwazi na mabadiliko, kutengana kwetu ni mwiko, uzalendo sio changama, ni dola yetu na chama chetu, maisha bora kwa Tanzania, tunachapa kazi na hadi tunatimiza. Ya wazalendo ya kwako yangu na mimi, tunayatimiza malengo mabaya
Asante DJ. Na hii ni zawadi kwa ajili ya mama yetu, Mama Fatma, tunakushukuru sana, hongera sana na asante.
na viongozi mahiri Kabwe, Babu Duni, Othmani Masudi, na sijamaliza.
Ndugu viongozi na wanachama tuliokuwa hapa, baada ya sherehe hii nzuri na ya kipekee sana, nitakuwa na maneno machache. Waswahili husema shukurani ni jambo la kiungwana, lakini tunafahamu katika ulimwengu wa siasa utamaduni wa kuwashukuru na kuwaenzi viongozi na wanachama kwa ajili ya michango yao ya kipekee kwenye shughuli ya kuendeleza na kukuza demokrasia na ukombozi wetu imekuwa ni swala la nadra mno. Sisi ACT Wazalendo tumetambua hilo, na kwa kipekee sana halmashauri kuu ya chama chetu iliamua kubadilisha utamaduni huo kwa kuweka sera ya ACT Wazalendo ya kuwaenzi viongozi wastaafu. Nina furaha kubwa sana kwamba sera hii haikuwa kabrasha, lakini sera hii tumeanza kuitekeleza kwa vitendo. Ninatumaini tutaendelea kuwaenzi kwa namna ya pekee viongozi wetu na wanachama wetu wote ambao wametumikia chama hiki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa heshima, kwa nguvu nyingi na kwa kuamini kwenye ndoto tunayoipigania. Katika kutekeleza sera hii, ninakwenda kukabidhi kwa niaba ya kamati ya uongozi kwa mstaafu ndugu Juma Duni Haji ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama pamoja na kushika nyadhifa mbalimbali. Tuliongea na kumsikiliza mstaafu wetu na kung'amua yale ambayo yalikuwa ni ya muhimu kwake. Tunaweza tukawa hatujaweza kwa kiasi kubwa kutimiza yote, lakini naamini tumeanzia pazuri na tutaweza kuendelea kuyatimiza hayo yote ambayo tumeyapanga kama taasisi na kwa muono wa kamati ya uongozi kwa mahitaji ya sasa na uwezo wa sasa wa chama. Katibu mkuu, naomba usogee.
Kuna surprise tumewaandalia nje. Huyu watendaji wa Geita zaidi ya gari iliyotajwa.
Kwa hiyo, kwa niaba ya kamati ya uongozi nitakwenda kukabidhi kwa ndugu Juma Duni Haji gari ambalo atakuwa analitumia. Lakini pili, ndugu Juma Duni Haji, Mzee wetu aliyekuwa kiongozi wetu na ambaye anaendelea kuwa mwenzetu katika kamati ya uongozi, tayari ameshakabidhiwa bima ya afya kwa ajili yake yeye na
Na kamati ya maandalizi, tafadhali tuungane pamoja katika hili, kamati ya maandalizi.
Ni aibu, ni fedheha, ni laana. Tutakaweza kutoka hapo ni ACT Wazalendo kusimama pamoja kwa sababu haya. Nashangaa namuona mkuu wa mkoa wa siasa wa CCM wa Mjini Magharibi anasimama kwenye kampeni pale Amani. Askari, kama hamwezi kaeni upande, sisi tuna jeshi kubwa CCM, tuachieni hao watu watie adabu. Umtie adabu shangazi yako na mjomba wako, laana kubwa. Wenzetu wana matatizo huku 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 kwenye dudu lao hivi. Mzee Karume alihakikisha anajenga umoja wa Zanzibari, akafika hadi akatukanwa kwa kuanzisha ndoa za makabila ya Waarabu na Wahindi. Wengine leo hapa wanaitwa machotara, wako mawaziri katika serikali, kwa sababu alitaka sisi ni Wazanzibari. Kama umetoka Makunduchi, kama asili yako ni Baniani, kama asili yako Mwarabu kama Babu Nandash, kama asili yako Babu Duni Tumbatu, itusaidie nini? Sisi tuna kwetu kama Zitto anavyo kwao. Kwetu ni Wazanzibari, kwao ni Tanganyika, wengine kwao Kenya, wengine kwao Uganda. Tunakosa gani Wazanzibari? Tunashindwa kulitambua hilo. Wazee wangu, mimi nawashukuru kwa mlionifanyia. Nitapopata nafasi mara nyingine nitakuwa nasema kuwaelimisha, na nimekuwa naandika madudu mengi kule nyumbani, kuna makaratasi nyumba nzima, yale nitaweza kuwekea kumbukumbu, nitawekea kumbukumbu. Yale mengine nimeshauri katibu mkuu, nilishakuandikia barua wakati fulani, tunahitaji madarasa ya itikadi, tunahitaji madarasa ya itikadi kwa sababu kuna suala hivyo. Kwa nini mimi ni ACT na CCM? Lazima uwe unaliamini hilo kwamba ninakubali niwe ACT kwa kuamini yanayofanyika na ACT. Mmeambiwa hapa Babu Duni na Babu Jussa, Babu Duni anajitambua. Mie najitambua kwa kujua kwa nini. Sasa ukijua hiyo hoja ya kwa nini, ndipo unapoweza kusimama akakupiga mtu risasi alio nyuma akasogea. Kwa hivyo nipeni nafasi, mkiniwekea vijana 10, 15 wataniuliza leo nini leo babu, leo tuzungumze maendeleo. Nitawaambia kile ninachokujua kuhusu maendeleo. Na hapa ndo ninapopenda nimalizie kwamba wenzetu wa CCM wanafurahia na kutushawishi kwamba wamejenga barabara, wamejenga mahospitali, wamejenga mashule, na kwamba wao wanasema wameleta maendeleo. Kwani walitaka uongozi wafanye nini? Si walikuwa wanataka uongozi ili wafanye maendeleo? Lakini juzi niliwaambia Wazanzibari hawali barabara wala majengo. Maana kama majengo na mabarabara Ndio solution. Afrika Kusini, Mzee Mandela asingekubali kukaa miaka 27 jela. Majengo, maendeleo, mpaka nyuklia bomu Afrika Kusini wanayo. Lakini kwa miaka zaidi ya 27 Mzee Mandela anasema tunataka haki yetu, tutambulike kwamba sisi ni wazaliwa wa Afrika Kusini. Sisi tuna haki zetu za kiraia. Sisi tunahitaji shibe. Njaa haina bwana. Katika wale walokuja, mama Mheshimiwa Dorothy na bwana mwenyekiti kuja kuzungumza mie niende CCM, nikamwambia wewe bwana, hebu tuulizeni sie vijana wa zamani, siasa za Zanzibar ni pembe, unga, sukari, afya. Ukishakuwa unawapa mapembe kwa bei nafuu, wakapata kwenda hospitali, wakapata madonge. Bwana, si kwamba hawalioni jumba zuri, njaa, haki. Mzanzibari leo nusu kwa nusu anashindwa kupewa kikaratasi ambacho hakuamua yeye. Mumeamua nyinyi kwamba tutakuwa na vitambulisho, sio Zanzibari, nyinyi. Bado leo mumeweka mfumo wa kukandamiza, kubaguliwa. Huyo si mwenzenu, mwenziwe nani? Juzi kulikuwa na kampeni ya kuhesabu watu, sio? Si tumehesabu watu, si tumepitiwa nyumbani mmoja mmoja. Wanashindwaje kama wameweza kutupitia nyumbani kutuuliza kuna watoto wangapi, washindwaje kutupatia vitambulisho? Ni haki yetu, ni sheria. Tumepiga makelele mpaka sauti zinadata. Why, why, why? Kwa nini? Hiyo ni katika mambo ambayo yamekuwa yananisumbua nikiwa kiongozi, kwamba nimesimama kutaka kuona Wazanzibar sote tunanufaika na maisha na maendeleo ya nchi hii. Na maendeleo, sisi hebu muulizeni Mwalimu Nyerere wenu, si wetu. Sisi tumemkuta, tumemsikiliza. Maendeleo, anasema maendeleo ni ya watu, vitu ni matokeo. Na watu maana yake wale washibe, wapate afya, watambulike na heshima zao, wasome vizuri. Yaani watu kwanza. Nilipokuwa nazungumza na mwandishi wa habari wa ITV, nilikuwa namuuliza, babu navua miwani. Ananiambia vua babu. Nikamwambia hii miwani katengeneza Babu Duni? Akaambia katengeneza nani? Mtu mwingine sijua. Nikamuuliza iloendelea hii miwani au huyo babu? Akacheka. Nikamwambia hii kamera unaona ni hoji hapa. Hii katengeneza nani? Ah, watu Japani. Iloendelea hii kamera au huyo mtu? Akaniambia huyo mtu. Kwa hivyo anayeendelea ni mtu anayeweza kufanya vitu. Hata hilo jengo zuri lilojengwa halikujengwa na simba, limejengwa na watu. Watambue hawa watu kwamba ndio wanaostahili heshima na kupata haki ili waweze kufanya hayo mengine. Waheshimiwa, naomba kuwathibitishia viongozi wangu, nitakuwa na nyinyi pamoja katika projekti hii, na kwamba mimi bado pale panapostahiki naweza nikaitwa nikatoa mchango wangu. Sijafikiria wala sijadhani. Na wale watoto wenye wasiwasi, Babu Duni anakwenda CCM, mie Naomba mniruhusu nitoe shukurani maalum kwa mama anaitwa Fatma Juma Kombo. Wenzangu, huyu mama sina cha kumlipa. Mkisikia kiburi na jeuri ya Babu Duni, kwa sababu kuna mtu alikuwa anayabeba. Mama huyu nimefungwa miaka 4, hakutetereka. Mungu amrehemu Babu Jusa Mzee Shioni. Nimetoka jela, Mzee Shioni nakaa jirani naye, wanajua na Babu Mazuru nani Dandash, ndio maana akasema habari ya mkewe kwa sababu ya ujirani. Anakuja nipa pole Mzee Shioni, anaambia Babu Juma, pole, yalokupita ndo mambo, ni hai na Mungu ataniua siku nyingine. Ninachokwambia, siku utamwacha mama huyo asimkeo utalaanika. Amekaa naye jirani, amemuona vile alivyoweza kubeba yale madudu ya family yangu sipo, yeye na nyumbani kwake maskini na vitoto vyake. Huyu amenilelea wazee wangu wote wawili mpaka wakafa akawazika. Basi sikilizani tumalize. Baada ya mambo kunitosha, ndugu zangu, nikaamua niondoke Zanzibar niende nikasome. Nimemwacha huyu na familia yangu, kenda zake Kibeni kwa kuna mzee Duni, mpaka nimerudi alhamdulillah. Kastahimili mmekwenda Ulaya mmerudi, kastahimili mmekaa jela miaka 4, kastahimili kawalea wazee wangu, na mpaka leo alhamdulillah, nadhani mpaka mmoja wetu amzike mwenzake. Kwa hivyo sina cha kumlipa, niliona nichukue nafasi hii nimshukuru, aone alivyonilea, alivyonithamini na alivyonilia heshima yangu. Namshukuru Bi Fatma, asante sana na kushukuru sana kwa kunistiri na kujenga familia yetu. Mungu atujalie tumalize salama. Baada ya kusema hayo, Mama Dorothy na wenzangu, mnaomba mnisamehe, nimechukua muda wenu kidogo, lakini nimeona kuna baadhi ya mambo na nyie myajue. Inshallah tutaendelea kushirikiana kama chama, na mimi bado mjumbe wa kamati ya uongozi, nikiitwa na kwenda natoa mchango wangu pale nitapostahiki kuonekana hapa Babu Duni anaweza kutusaidia kutoa kutu, basi nitakuja na msasa nitatumia.